Kumtia ndani ya chumba ukamfungia, bali atatoka, atakwenda sokoni, atakwenda hospitali, atakwenda kwenye mikusanyiko mbalimbali, na watu watauona uzuri wake, wataona kupendeza kwake. Kwa hiyo utakuwa ni mtihani mkubwa sana. Wakatuambia kuwa tuoe wanawake ambao si wazuri sana kupindukia mipaka, wawe ni wazuri kati kwa kati, na wala wasio wabaya kati. Akamwambia, mama yako huyu ninavyomuona ni mtu ambaye anataka huduma kila wakati, aogeshwe, apelekewe chombo cha kujisaidia, na yote hayo atakayekuwa akiyafanya ni mimi. Mimi bwana nakwambia, ewe mme wangu, kama unataka kukaa na mimi niendelee kukuhudumia, niendelee kukuchopolea chapati, kababu, sambusa, makoronya, tambi, kuku wa kuoka, kuku wa kuchoma, biliani, pilau, wali wa maji na vyakula vinginevyo ihda ashara kaukaba. Kama unataka nikuandalie vitu hivi na ukae na mimi, basi tukamzike mama yako hali ya kuwa yuko huru, hali ya kuwa yuko hai. Yule bwana akasema, tutamzikaje mama yangu hali ya kuwa yuko hai? Si watu watatuona? Tutamzikaje mama yangu hali ya kuwa yuko hai? Si nitazungumzwa vibaya na kutengwa vibaya na kutengwa na ndugu zangu? Yule mama akamwambia, tutaamka usiku wa manane, milango ya saa 9 saa 8, tumtie mama yako ndani ya mfuko, ndani ya junia, tuende tukamzike mama yako chini ya ule mwembe, halafu tumfukie, mambo yake yamekwisha. Mimi nikae ni starehe, niwe naangalia video, naangalia TV, naangalia michezo mbalimbali na mengineyo mbalimbali na mengineyo. Ama hutaki basi kwenda kumzika mama yako hali ya kuwa yuko hai, mimi naondoka zangu. Ndiyo kila siku huwa tunasema, kila siku mimi huwa ninasema ni bora mtu uugue, utakuja kuuguza utapona. Ni bora mtu ukatwe na panga, utauguza jeraha litapona. Ni bora mtu upate kila aina ya matatizo, lakini kama utakuwa umekosa dini, ukawa dini hauna, basi wewe unakuwa ni mayit, unakuwa kama mayit ambaye anayetembea katika ardhi ya Mungu, hauna thamani. Mende atakuwa na thamani kulikoni wewe, mbwa atakuwa na thamani kulikoni wewe, sisimizi atakuwa na thamani kulikoni wewe, nguruwe atakuwa na thamani kulikoni wewe, kwa sababu wewe hauna dini. Dini ni msiba mkubwa sana. Kwa vile mme wake yule alikuwa hana dini, basi akakubali kumridhisha mke wake yule, wakamchukua usiku wa manane, wakamtia katika junia, wakafunga juu, wakaenda wakamzika chini ya mwembe, tahta manja. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, mama yako kakulea, mama yako kakuzaa, mama yako kakusomesha, mama yako katoa kila aina ya mapenzi wewe kukufanyia. Leo hii unataraji wewe katika kumtarajia yeye Unataraji afe ili akuondolee udhia, lakini mama yako alitamani yeye afe, lakini wewe uendelee kuwa hai. Alitamani yeye augue, lakini wewe upate afya njema wewe. Alitamani yeye akose pesa, ashinde na njaa, lakini wewe upate na upate pesa. Mama yako kweli unamfanyia hivi? Tahta manja, unamzika chini ya mti, chini ya mwembe. Kwa hiyo ndugu zanguni, turejeeni sana kwa mama zetu, tuwafanyie wema. Hebu angalia kaifa qarana al-ihsan ilayhima, kaifa qarana al-isaa, ni namna gani huyu mtu huyu amekutanisha kuwakosea wazazi wawili. Qarana al-isaata ilayhima, amekutanisha kuwatendea mabaya wazazi wake wawili. Wa adami albirri wal ihsani dhahire, na kukosa yeye kuwafanyia wema na kuwafanyia ihsani dhahire. Wa fi sahihaini aidan, na katika sahihi mbili vile vile, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, ya kuwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, la yadkhulu aljannata aq wa aqu wala mannan wala mudminu khamri. La yadkhulu aljanna, hatoingia peponi, hatoingia peponi aqu, yule ambaye mwenye kuwaasi wazazi wawili. Kama umemwasi baba yako na mama yako, ikafikia mwahala baba yako hana kauli mbele yako, mama yako hana kauli mbele yako, nyamaza we mama wewe. Mama yako hana kauli mbele yako, nyamaza we mama wewe. Unasema kitu gani? Unamnyamazisha mama yako. Kwanza ondoka hapa, unamfukuza mama yako. Kwa hiyo mtu wa namna hii hata ajenge misikiti, hata aende kuhiji Maka umri wake mzima, hata atoe zaka, hata aswali, hata afunge Ramadhani, maadamu wewe unawaasi wazazi wawili, lazima utaingia motoni. Wala mannan, na wala hataingia peponi mtu ambaye mwenye kusimbulia, anatoa kitu halafu anasimbulia. Yaani mtu ambaye mwenye kusimanga, unamsimanga mama yako, unamsimanga baba yako. Nyie kuleni hivi mama, hizi chapati unazozila hizi unazionaje? Ni za mayai hizi, utamu wake. Wewe kula mama, ufikiri ungezipata hizi? Ukimletea nguo unamwambia vaa, nafikiri ungeivaa hii. Mama yako unamsimanga. Wala mudminu khamr, wala mwenye kudumu kunywa pombe haingii peponi. Wa anhu radiyallahu anhu qal, na kutokamana na huyo huyo dhahire mtukufu wa daraja Mwenyezi Mungu amwe radhi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala, amesema lau alima Allahu shay'a, laiti kama Mwenyezi Mungu angelijua chochote, adna, kilichokuwa kidogo zaidi, minal uf, kulikoni mtu kusema oh, kumwambia baba yake au kumwambia mama yake, lanaha anhu, basi Mwenyezi Mungu jambo lile angelilikataza. Falyamal aqu ma shaa an ya'mal, basi afanye mwenye kuasi wazazi wawili lolote analotaka kulifanya katika ibada, falan yadkhula aljanna, basi mtu huyo hawezi kuingia peponi maadam tu yeye kamuasi mzazi wake. Waliyamalu albaru ma shaa an ya'mal, na afanye dhambi yoyote mwenye kumwasi yule ambaye mwenye kumfanyia wema mzazi wake, hata kama atazini, lakini anafanya wema kumfanyia wema baba yake na mama yake. Hata kama atakuiba, anafanya wema kumfanyia wema baba yake na mama yake. Hata kama ataacha kuswali, akafanya wema kumfanyia wema baba yake. Hayo yote hayo ya kumwasi Mwenyezi Mungu ukawa unayafanya, lakini ukawa unawatenda wema wazazi wako wawili. Hayo ambayo unayoyafanya hayo, kwa mujibu wa makosa madhambi utakayoandikiwa, yatakufanya wewe uende ukaingizwe motoni. Utakaa kama ni miaka bilioni 2, kama ni miaka trilioni, au kama ni miaka kadhaa, utakaa humo motoni. Lakini kwa vile ulikuwa ukimfanyia wema baba yako, mama yako, basi wema ule miaka ile ikiisha wewe kukaa motoni, utatolewa ukaingizwe katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu dhambi hiyo si dhambi ambayo itakayomfanya mtu aingie motoni milele. Dhahiri. Basi falan yadkhula an-nar, mtu huyo hawezi akaingia motoni kisha akakaa milele. Ataingia motoni lakini baadaye atakuja kutolewa. Dhahiri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kullu dhanbin, kila dhambi, yuakhiru Allah, Mwenyezi Mungu huwa dhambi hiyo anaichelewesha adhaba yake, mashaa ila yaumi alqiyama, kwa muda atakao mpaka siku ya Kiyama. Mungu anaweza akaichelewesha adhaba hiyo, ila uquqa alwalidain, isipokuwa dhambi ya kuwaasi wazazi wawili, fa innahu yuajjilu lisahibihi, yani aluquba. Dhambi hiyo ukimfanyia baba yako, mateso yake Mwenyezi Mungu, adhaba yake Mwenyezi Mungu huwa anaifanya haraka, fi dunia, katika hii dunia, kabla yauma alqiyama, kabla ya siku ya Kiyama. Wabillahi tawfiq.